Jihadhari usije ukamsahau BWANA Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Na tuombe. Father, in the name of Jesus Christ, we are before thy throne of mercy this morning as we give thanks unto you, Jehovah God, for giving us chance to come before you, O Lord. We thank you, Jehovah Father, for this day that you have made, and we promise to rejoice in it. Jehovah Father, as we start the service, we pray for your Holy Spirit to be with us. Continue with us and finish with us. And as we see the end of the day, we shall glorify your name. For this is our humble prayer of faith in Jesus' name.
Bwana asifiwe. Angalia mwenye mumekaa na yeye, kama mlikuwa mnakaa na yeye last year. Mlikuwa mnakaa na yeye? Ni yeye. Mtu anaona partner yake hayuko. Mtu anaona partner yake mwenye mlikuwa mnakaa na yeye last year. Unajua tulijichagulia, kila mtu ako na kiti yake hapa. Mtu anaona hana partner yake, hajakuja leo. Bwana asifiwe. Mjisikie mkiwa mahali panapofaa, nyumbani mwa Baba wetu, ambapo kuna utele wa baraka. Bwana asifiwe. Ni wakati wa presentation. Tutaanza na wanarika, alafu masi, after masi, evangelism, then choir.
Wastahili utukufu. Yesu pekee, wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Yesu pekee.
Ya mali. Alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje nami makosa yangu, Yesu
Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Marvin Hamisi. Nampenda Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu. Na somo letu la kwanza Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi 9. Nitasoma. Amri ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile Bwana amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubujiko katika mabonde na milima, nchi ya ngano ya shayiri na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta ya asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe ni chuma na milima yake yafukuta shaba. Na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena kanisa. Kwa majina yangu ni Kimani Peter na nimeokoka, nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Kitabu chetu cha leo ni Kumbukumbu la Torati ya 8. Mtakula na kushiba, mtamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wenu kwa nchi nzuri aliyowapa. Hakikisheni kwamba hamtamsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu kwa kutoshika waamuru leo. Mkishakula mkashiba, mkajijenga nyumba nzuri na kuishi humo, na wakati ambapo ng'ombe na kondoo wenu, dhahabu na fedha yenu na kila kitu mlicho nacho kitakuwa kimeongezeka. Msiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, mahali mlipokuwa watumwa. Ndiye aliyewaongoza katika ile jangwa kubwa na la kutisha lenye nyoka wenye sumu na nge. Katika nchi ile kame isiyokuwa na maji, aliwatolea maji kutoka kwenye mwamba mgumu. Tena ndiye aliyewalisheni mana jangwani, chakula ambacho babu zenyu hawakupata kukijua. Alifanya hayo yote ili awanyenyekeshe na kuwajaribu ili kuwapima apate kuwajalia mema mwishowe. Hivyo jihadharini, msije mkajisemea mioyoni mwenu, tumejitajirisha kwa uwezo na nguvu zetu wenyewe. Kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wenu ndiye awapaye uwezo wa kupata utajiri. Anafanya hivyo ili kuimarisha agano alilofanya na babu zenu mpaka leo. Lakini mkimsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu na kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu, na waonyeni vikali leo hii kuwa hakika mtaangamia. Asanteni.
Hata wakati mlikuwa katika hii safari, hakuna siku hata moja nguo zenu ziliraruka, hata viatu vyenu havikuisha, hata miguu yenu haikufura. Nataka ufikirie hili jambo kwamba hawa ni watu ambao wametembea miaka 40, 40 years, alafu hakuna pahali kulikuwa na soko ya kununua viatu, hakuna pahali kulikuwa na soko ya kununua nguo. Kwa hivyo nguo zilikuwa zinaendelea kukua vile mtu anaendelea kukua. Mtu akinona nguo inafanya nini? Inanona. Mtu akikonda inafanya nini? Inakonda. Kiatu, kama mtoto aliingia safarini akiwa na miaka 3, hako kakiatu kadogo alikuwa nako ndiko kaliendelea kukua mpaka wakafika Misri. You can imagine kiatu kilikuwa namba 3, sijui kama ni 3 ama inaitangwa 26 ama 25. Kiatu kinaendelea kugrow vile mtoto ana grow mpaka kinakuwa namba 8, namba 7, namba 6. Sababu hakuna pahali tunasikia kwamba hata hicho kiatu kiliisha, so bado iliendelea. Katika hii dunia kuna wanyama wanaitwa mollusks. Mollusks ni wanyama ambao wako na ngozi nyororo sana. Na example ya wanyama wanaitwa mollusks ni kama snails. Unajua snail? Inaitwaje na Kiswahili? Konokono. Sasa wanyama kama konokono, wanyama kama wengi ni wa bahari, kuna wanaitwa oysters. Hawa wanyama wanakuanga na ngozi nyororo sana. Kwa hivyo vile Mungu amewaumba, amewaumba wawe na shell. Tunaonanga hizi shell tunaokotanga baharini wakati mwingine, ama tunaziona huko nje kwa shamba. Hiyo shell huwa imetengenezwa na chemical inaitwa calcium carbonate, na huwa inakuwa vile konokono inakuwa. Inakuanga nyumba ambayo huwa inagrow. Huwa inagrow kutoka kwa mwisho mmoja. Ndio maana unaonanga kwa kona moja kuko na kadogo, alafu inaendelea kuwa nini? Kuwa kubwa. Hapo mwisho unaonanga kitu kadogo. Hivyo ndivyo hiyo shell ilikuwa inatoshana wakati kalikuwa kadogo. Alafu mwili wa huyu nyama huwa unaendelea kutoa hiyo calcium carbonate. Calcium carbonate ni kama ile chalk ya kuandikia. Haya, inakuja inadepositiwa kwa mwisho wa hii shell. Sasa ikiendelea kuweka kwa mwisho wake, inaendelea kugrow. Na ikiendelea kugrow, huyu mnyama anaendelea kupata nyumba. Huwa anatembea na nyumba yake. Hata wakati mtu anaenda kuokota hiyo shell, ni either huyu mnyama alikufa ama alikuliwa na kitu, hapo bado kama alikufa, si ndio? Sasa hiyo ndio, huko ndio kugrow pamoja na mwili. Na hivyo ndivyo viatu vya Waisraeli vilikuwa vina grow vile walikuwa wanaendelea kukua. Na wakatembea hiyo miaka yote na viatu havikuisha, nguo hazikuisha. Tusiulizane walikuwa wanaoshea nguo wapi, sababu hata maji hakukuwa, si ndio? Kwa hivyo vile nguo ilikuwa inajiosha yenyewe sisi hatujui, lakini huwa tunasikia kwamba Mungu alitembea nao kama kimuujiza tu. Ati wanatembea, lakini kuna mambo mengi sana hawahitaji, sababu Mungu yuko pamoja nao. Alafu akawaambia, wakati mtafika katika ile nchi ambayo nimewaahidi, maisha yenu yatabadilika. Hayatakuwa maisha ya jangwa tena, hayatakuwa maisha ya njaa tena, hayatakuwa maisha ya kukaa nje tena, hayatakuwa maisha ya kuteseka tena, hayatakuwa maisha ya kukulwa na kuumwa na scorpions, hayatakuwa maisha ya kuumwa na nyoka tena. Na akawaambia, mkifika hapo msinisahau. Kwa sababu wakati mtu ako na shida na wakati mtu anapitia katika hali ngumu, wakati mwingi huwa anasahau haraka. Anamwabudu Mungu sana. In fact, mimi huwa nasikia wakati mwingine tukiomba, tunasema ati watu wale ambao sisi tunakushukuru Mungu sababu hatuko hata kama wale watu wako katika hospitali. Lakini kama kuna kitu najua mimi ni kwamba wale watu wako hospitalini huomba zaidi ya wale watu wako kwa shughuli zingine. Inawezekana kwamba hii leo yote kutoka wakati kulikucha mpaka saa hii kuna mtu hajaomba, lakini mtu wako hospitali Usingizi ulimtoroka saa 9. Usingizi ulimtoroka saa 7. Na amekuwa akiomba. Akiomba Mungu amsaidie, Mungu amkumbuke. Watu wakiwa na shida huwa wanaomba sana, lakini wakati watu wametosheka na watu wamerithika na watu hawana mambo mingi, huwa wanamsahau Mungu haraka sana. Wakati watu wanapitia katika hali ngumu, hata neno lake wanatafuta ndio wasome, wasikie kama Mungu atawaongelesha. Lakini wakati mtu ako katika mambo ya furaha na starehe na hateseki na hana shida yoyote, hata kupata nafasi ya kusoma Biblia hakuna, kupata nafasi ya kutafuta nafasi ya kuomba hakuna, hata kutafuta nafasi ya kwenda pale watu wa Mungu wamekusanyika ndio waweze kuomba hakuna. Watu wanajisahau haraka sana, na Mungu anatukumbusha, anatuambia kwamba kuna kitu nilisoma, ilikuwa sijui ni Leviticus, Numbers. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anawaambia Waisraeli ati wakati niliwaondolea akina Wajebusi, walikuwa wanaitwa Philistines, Jebusites, Hittites and which other types? All those types, there are 7. Wakati alitoa all those types, Mungu aliwaambia sio kwamba mlikuwa wazuri sana kama Waisraeli, sio kwamba mmekuwa watoto wazuri sana. Aliwaambia nyinyi ni stiff necked people, nyinyi ni watu ambao shingo zenu ni ngumu, hata nikiwaambia mgeuke muniangalie mfuate sheria zangu hamfuati. Akawaambia kwamba wakati mnaona nikiwamalizia wale watu, sio kwamba nyinyi ni wazuri sana, ni vile wale watu walinikasirisha. Sasa nilikuwa natafuta njia ya kuwamaliza. Kwamba sio uzuri wenu ulifanya niwaondolee Waamori, sio uzuri wenu ulifanya niwaondolee Wahiti, sio uzuri wenu ulifanya niwaondolee Wafilisti. Hapana, niliwaondoa kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu mingine, kwa hivyo nikawatoa kwa njia zenu. Aliwaambia nyinyi kama nyinyi naweza wamaliza haraka sana. Hata mnaweza kumbuka Exodus 33, pahali Mungu walikuwa anaongea na Musa. Musa anaambia Mungu, usitumalize, tafadhali enda nasi, sababu ukituacha hapa sisi tutamalizika. Sababu Mungu alikuwa amewambia mmekuwa watu wagumu kwangu. Lakini anakuja hapa anaambia, anasema sababu nimewafanyia haya mambo yote, msinisahau. Kwa maana kuna siku mtafika, sijui mtu wako kwa control niwekee Deuteronomy 8:12 mstari wa 12. Aliwaambia kwamba wakati mtaenda na mtatulia na mtajenga nyumba nzuri na mtakuwa na wanyama mifugo, mtakuwa na mifugo wengi na mtakuwa na starehe, watoto wenu watakuwa verse 12. Haya, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Next. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke. Kwa kizungu inasema do not be proud, usikuwe na maringo. So rudi tu vile ilikuwa kindly. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Sababu aliwaambia wakati nyinyi mtakuwa na starehe, na wakati maisha yenu yatakuwa mazuri, na wakati sasa mtasema sisi tumefika, please msinisahau. Ni Mungu alikuwa anasema hivyo. Na siku ya leo hatukuangi tofauti sana na hawa Waisraeli. Hata kumsahau Mungu kuna kuanga haraka sana. Sababu kile kinafanyika wakati mwingi sisi huwa tunaangalia mambo ambayo hatujafanya. Tunaangalia mambo ambayo hayajakamilika maishani mwetu. Tunaangalia mambo mengi ambayo tunataka kufanya lakini hayajafanyika. Tunasahau kwamba kuna button inaitwa pause. Semeni pause. Wakati tulikuwa tuna grow, kulikuwa na waibaji, wacha nisaidie watu kama Gathoni na Shanice. Kulikuwa na muibaji alikuwa anaitwa Julia Lucy. Nani anakumbuka Julia Lucy? Thank you. Sasa Huo wakati tulikuwa tunatumia radio cassette. Tunanunua, mnakumbuka radio cassette? Ulikuwa unaweka kalamu ya Bic alafu unafanya hivi ndio irudi nyuma. Mnakumbuka? Ilikuwa na play, acha nione kama watu wanakumbuka. Kulikuwa na play na kuna kangine kalikuwa kameachwa hapo, ukifinya play ilikuwa inaitwa record, si ndio? Kutoka hapo kulikuwa na forward, alafu rewind, alafu pause, alafu stop, alafu hapana, eject. Ilikuwa unafinya kamlango kanafanya nini? Kanafunguka. Sasa hiyo button ilikuwa inaitwa play. Sorry, pause. Pause kazi yake ni ya kusimamisha. Kwanza usimame pale ulikuwa. Hata kwa simu zetu bado ziko, si ndio? Kuna hako tulaini tuwili tunafinyanga. Kama ni kitu kilikuwa kina play kina stop. Kama ni wimbo ulikuwa unaimba unafanya nini? Una stop. Sasa Wakristo tunasahau kutumia the pause button. Na pause button ni ya kukusaidia usimame kwanza, uangalie nyuma. Amen. Katika harakati za maisha, katika haya mambo yote tuko nayo, hakuna siku shida zitaisha. Hakuna wakati hakutakuwa na mambo ambayo tuna deal nayo. Lakini ni vizuri mtu ana pause, anaangalia nyuma, aone kule Mungu amemtoa. Sababu mimi na wewe tumetolewa mbali sana na Mungu. Kila mtu hapa, hata kama wewe ni mtoto, ama wewe ni mtu mzima, ama wewe ni kijana, ama wewe ni mzee, lazima kuna pahali Mungu amekutoa. Lazima kuna mambo mengi sana Mungu amekufanyia. Lakini kile huwa tunafanya, tuna focus sana na yale mambo ambayo hatujafanya. Tuna focus sana na yale matarajio mengi ambayo tuko nayo maishani. Tuna focus sana na shida ambazo hatujaweza kutatua. Tuna focus sana na challenges ambazo tuko nazo. Na tusikia Biblia ikituambia kwamba Mungu hutupitishia katika challenges na njaa na mateso ndio aweze kutupatia roho ya kunyenyekea. Na hiyo ni kazi ya Mungu na itaendelea. Lazima kila wakati, vile tumesikia tukisomewa kwamba wale ambao Mungu anapenda huwa anawadiscipline. Lazima Mungu kila wakati awe anafanya tupitie katika sehemu fulani maishani ndio tuweze kukua na roho ambayo inaweza tulia, ambayo inaweza nyenyekea, ambayo inaweza mtazama Mungu. Lakini shida yetu ni kwamba huwa tunaangalia tu mambo ambayo hayajafanyika. Mtu akiangalia mtoto wake, anaangalia tu mambo yale ambayo mtoto wake anafaa afanye. Anasahau kwamba kuna mambo mengi sana Mungu amemfanyia. Jana kijana wangu Joel aliniuliza swali lilinitatiza sana. Aliniuliza, "Daddy, how did I learn how to speak?" Jana tu nilijua kuongea aje? Nikamwambia, si tulikufundisha tukiwa na mama. Mlinifundisha aje na nyinyi huwa mnaongea Kikuyu na mimi naongea Kiswahili na English? Sasa mimi nikaanza kumwambia vile mtu husoma kuongea. Alafu akaniuliza, ama nililearn kuongea shule? Nikamwambia hapana, ulienda shule kama unajua kuongea. Basi nililearn aje? Nikamwambia mtu kulearn language ni kusikia watu wakifanya nini? Wakiongea. Kwa hivyo ulikuwa unasikia tukiongea na wewe unafanya nini? Unarudia. Ati sasa na nikaanza kujiuliza, sasa huyu ni mtu alikuja hata hakuwa anajua kusema chochote. Alafu siku hizi anaongea na anaweza niuliza yale maswali anafanyanga ni scratch kichwa. Kwa hivyo kwa nini nisiambie Mungu asanti sababu umesaidia huyu kijana amejua kuongea. Unajua mambo mengine tunaona kama ni kawaida. Hawa watoto walikuwa wanatembea na miguu minne. Walikuwa wanatembea kama ng'ombe. Na saa hii wanakimbianga hata huwezi mshika ukimkimbiza. Ama Elder Martin unaweza fikia Dennis. Akiponyoka hivi si utapiga simu. Yeah. Alafu sasa na ni kijana ulikuwa unashika mkono, si ndio? Nilisikia siku moja tulienda kutembea pahali nikasikia mzee a retired elder akisema huyu Martin alikuwa anatembea na Dennis hivi hivi kwa fellowship, wanatembea kwa fellowship, wameenda kwa maombi, alikuwa kama mkwanju, walikuwa wanatembea naye kila pahali, lakini sasa ako Ako free. Lakini kile kitu sasa unafaa pause, angalia nyuma. Enyewe Mungu umetoa hii familia yangu mbali. Amen. Kuna wakati ulikuwa unaombea vitu na Mungu akakuja na akakutimizia. Lakini sababu mambo ni mengi ya kuongea, ya kuombea rather, hata ushasahau. Hata mimi nishasahau kwamba kuna mambo Mungu alishanitendea. Ndio Wakristo, mimi naomba huu mwaka tutumie the pause button. Look back. Angalia, ona yale Mungu amekutendea. Look back. Ona kule Mungu, safari ambayo umekuja. In fact, hata tukichagua watu 10 hapa, tuambie vile Mungu amekutendea maishani mwako, hata tutakaa hapa mpaka jioni. Kwa sababu Mungu ameshindania watu. Na hao watu ni nyinyi, na hao watu ni mimi. Tumekuwa wagonjwa, Mungu akatuponya. Amen. Tumekuwa gizani, Mungu akatuangazia mwangaza wake. Tumekuwa na watu wagonjwa katika familia zetu, Mungu akakuja na akatupatia nguvu. Tumefiwa na tukakuwa na dhiki sana ndani ya roho zetu, na Mungu akaja na akatupatia smile kwa midomo yetu. Tumekuwa watu ambao wameteseka, watu ambao wamelala njaa, watu ambao wameshinda njaa, watu ambao wamekuwa na shida mingi, na Mungu anaendelea kututoa. Kuna wale Mungu ametoa, kuna wale Mungu atatoa, kuna wale Mungu anaendelea kutoa. Bwana asifiwe. Na ni vizuri sana tukumbuke kumwambia asante, tusimsahau. Hata wale Mungu ambao amebariki na wako na wametulia roho zao, wamepumzika mioyoni mwao, msimsahau Mungu. Sababu anasema wakati starehe zinapatikana mimi husahaulika. Ukiangalia mtu ambaye analima, wakati mwingi ukiangalia kule ambako hujalima, lazima utasikia pressure. Nitamaliza lini kufanya nini? Kulima. Lakini ukiangalia pale umelima, hata kama ni kidogo, unaambia Mungu asante. Bwana asifiwe. Angalieni kule mmetoka, sio tu pale ambako mmebakia. Safari ile imebakia ni kubwa na hata hatuijui. Hata mambo mengi ambayo huwa tunaogopa kwa sababu yake hata hayatafanyika. Unajua, nimekuja kurealize katika haya maisha, most of the worries that we go through will never happen. Ati vitu ambavyo vinakutisha, unasikia hata roho yako inadunda, hayo mambo yote hata hayatafanyika. Kwa nini? Because there is a God in heaven. Amen. Na kuna Mungu alituleta kwa sababu yake, na kuna Mungu alikuleta kwa makusudio yake, na kuna Mungu alikuleta hapa akijua kwamba Psalm 121 verse 7, I'm going to watch over your life. Hivyo ndivyo Biblia inasema, I will be watching over your life. Na sasa kama ana watch over, John 14 inatuambia msisumbuke wapi? Mioyoni mwenu. Msisumbuke mioyoni mwenu, kwa sababu tunamtrust, kwa sababu tunamwamini na tunamtegemea Mungu. Tusifadhaike mioyo. Hata huu mwaka ambao umeanza, unajua mambo ya mwaka kuanza, unaendeleanga tu na speed ile yake. Kama rotation of the earth, vile wanasema it does 1000 miles every hour, 1670 kilometers every hour. Ni kumaanisha kuzunguka kwa earth round the sun ni kama kutoka hapa kwenda Mombasa na upite kidogo na urudi na uende Mombasa tena in 1 hour. Na hiyo speed bado inafanya nini? Inaendelea 460 meters every second. Na ndio maana tunasema hata saa hii tuko wapi? Tuko date 8 ya 2023. Mwaka umeenda. Ni wangapi wana miss 2024? Already kuna watu nilisikia mtu akisema amechoka na 2023. Nikasema oh dear, kama unachoka ikiwa 4 days na kuna 360 what days to go? Niambieni ndio nisikie tuko pamoja. 3 what? 365 and a quarter. 3 what? Okay, nakuanga 366 days, ndio? Tunasemanga 365 and a quarter, lakini hakuna quarter, hakuna wakati jua lina set when there is a quarter of a day, si ndio? Hizo quarter nne zinaongezewa, alafu miaka 4 tunakuwa na February 29. Hiyo siku inakuwa complete. Sasa already Already mambo yanaendelea tu vile yanaendelea. And ni vizuri sana Mungu atusaidie kucelebrate the far that we are. Please. Ukitaka na nikitaka amani katika haya maisha na katika huu mwaka ambao tumeanza, let us celebrate the milestones that you have made. Tuambie Mungu asante kwa sababu ya pale tumefika. Usingoje mpaka mtoto amalize grade, Elder Lydia, inaitwa grade gani ya mwisho? Ya CBC. 12. Usingoje mpaka mtoto afike grade 12 ndio uambie Mungu asante sababu ya success. Hata akiwa grade 0, ambia Mungu asante. Amen. Akienda grade 1, mwambie asante. Akienda grade 2, hata wakati huo useme nini? Useme asante. Akikuja na hiyo result slip ambayo siku hizi inaandikangwa EE na ME. Hata akikuja na hizo, akiwa na EE, uambie Mungu asante. Na EE sio E. Yeah? Sio ati umefanya E mara mbili, umepata E mara mbili. Nasikia ati EE ndio best performance, ati ni exceeding expectations. Sasa ME sijui ni meeting what? Ni meeting alafu hiyo ingine approaching expectation, alafu below expectations. Hata hizo zote at least kuna expectations everywhere. So it is important you thank God because of those expectations. Amen. Kwamba you are expecting better things. And it's good to tell God thank you every time. Unaambia Mungu asante kwa sababu ya pale tumefika kama familia. Unaambia Mungu asante kwa pale nimefika kama mtu. Mungu, sikuwa na simu, hata kama niko na hii simu ambayo tochi ni kubwa kushinda simu, bado asanti Mungu. Amen. Hata nikiwa na kuna simu inakuanga unaona hii, I think hii ni torch iko na sim card. Sio sim card, sio simu iko na torch. Hata wakati huo unaambia Mungu asante, sikuwa na simu, sasa niko na nini? Na simu. Na sio ati Mungu nitasema asante wakati nitapata touch screen. Hata touch screen ikikuja, bado mwambie Mungu asante. Mungu akikupatia nafasi, akupatie kiatu kimoja. Usimwambie Mungu sitasema asanti, nitasema asanti wakati nitapata viatu mbili. Hata wakati huo uko na kimoja, ambia Mungu asante. Celebrate success along the way. Sababu kuna mzungu alisema ati success is the sum total of the small things you do every day. Ati success sio ati siku moja itafika uambiwe boom success. Hapana. Success inakuanga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unafanya kitu inaitwa vile tumeimba, it's another year of progress. Ati it is success is progressive. Blessings are progressive. Unaendelea tu polepole na unaendelea ukiambia Mungu asante, usimsahau. Sababu ukweli ni kwamba hata ukimsahau hata ukimsahau Mungu, bado Mungu ataendelea kukubariki. Lakini ni vizuri kuappreciate. Unamwambia Mungu asante, sababu pale umenifikisha, wewe ndiye umenitoa, umenitoa mbali na umenileta hapa. So kindly Christians, let us learn to pause. Kama hupause, please pause. Na ukipause, angalia uone mambo yale Mungu amekutendea. Sababu ametutendea mambo makubwa sana. Asubuhi nimekuja hapa nikakumbuka, nikaona vile kanisa iko beautiful. Alafu nika flashback 2012 wakati tulikuja hapa siku ya kwanza. Nikaanza kuona hii kanisa hata ilikuwa imefika hapa Mama Ela ameketi. Hapo ndio kanisa ilikuwa imefika mwisho, si ndio? Hapo nyuma yake kidogo. Alafu wale watu wako nje ya hii chuma wote wako nje ya kanisa, si ndio? Alafu hapa mbele sikumbuki vizuri, lakini James wa hiyo siku alikuwa anachezea piano pale, mnakumbuka? Alikuwa anachezea piano pale. Alafu kwaya mlikuwa mnaketi wapi? Mnakumbuka? Na kulikuwa na giza mingi sana. Ati sasa hatuambii Mungu asante mpaka tutengeneze kanisa ya mawe. Nakwambia hii ni progress. We thank God for the far that he has brought us. Amen. Even you as a person, even me as a person, tunafaa tuone kule Mungu ametutoa. Hata chukua karatasi siku moja, Angalia mambo yale ambayo Mungu amekutendea. Sababu ni machache sana utakumbuka. Watu hukumbuka the major things. Uandike tu ati Mungu amenifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Utashangaa sana yale mambo ambayo Mungu amekutendea. Na mtu akianza ku thank God, akianza ku appreciate huyu Mungu, hata mambo yale ambayo hayajatendeka huwa anaona yatatendeka. Sababu utaona umehesabu yale mambo ambayo Mungu amekufanyia mpaka umeshangaa. Kuna mzee mmoja alikuwa ameketi hapo tu kwa nyumba yake. Alafu sijui ni nini ilimtokea. Akasema ati asante Mungu kwa hivi vikombe vyote ambavyo viko kwa hii nyumba yangu. Na asante sana sababu ya vijiko. Hata sahani zile naonanga hapa, nashukuru sana. Asante kwa kifagio kile niko nacho hapa. Asante kwa blanketi. Asante kwa mattress. Asante kwa all the things. Aliendelea, akaendelea, akaendelea. Kile kilimshangaza ni kwamba alimaliza kusema asante 4 hours later. Na alikuwa anasema tu asante. Asante Mungu, niko na slippers. Asante Mungu, niko na toothbrush. Asante Mungu, niko na meno ya kusugua. Asante Mungu, niko na viatu. Asante Mungu, niko na kiwi. Asante kwa brush ya kiwi. Asante Mungu sababu ya toothpick. Asante Mungu kwa sababu ya akasema, akasema, akasema. Alianza kitu saa 3, alafu alisema amen saa 7. Na alikuwa anasema tu asante kwa hizi vitu, sasa hizi za kawaida. Wajua hata sijui kama kuna mtu ashaiambia Mungu asante kwa toothpick ziko kwa nyumba yangu. Kuna mtu? Toothpick ni nini? Kama ilifanya msichana mwingine wa kazi hata afukuzwe. Wakati alikuja mama wa nyumba akakuja akasema, wewe hizi toothpicks unaharibu sana. Hata nanunua toothpick next week, hata nanunua toothpick ingine. Huyu msichana akaenda akamwambia, please ulize watoto wako, mimi ile toothpick yoyote huwa natumia napanguza narudisha. Haya, kitu kama toothpick ilifanya hata mtu akose niki Haya, sasa hiyo hata vitu vingine ni hafifu, vitu vingine ni kidogo, vitu vingine hata mtu haoni haja ya kusema asante kwa sababu yake. Na hizo zote Mungu amefanya nini? Ametubariki nazo. Mstari wa 18 tumesikia kwamba hata nguvu za kupata utajiri, sijui kama uta display 8:18. 8:18 please. Haya, habari utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Hebu weka kizungu kindly. You shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may confirm his covenant that he swore to your fathers, as it is this day. Ati hata kupata utajiri, hiyo kitu ambayo uko nacho unasemanga hiki ni changu, hata nguvu hiyo hutoka kwa Mungu. Na Mungu anatuambia haya yote ndio tusiringe, kwamba hata utajiri ulio nao kidogo ama mingi, bado Mungu ndiye amekupatia nguvu ya kutafuta. Mungu ndiye anakupatia huo ujuzi ambao uko nao. Kwa hivyo Mungu anatuambia kwamba hata wakati tumebarikiwa, yeye ndiye mwenye kutubariki. The power to get wealth is still coming from him. Hizo ideas Mungu ndiye anakupatia. It is his ideas. Anasema mimi ndiye nawapatia hizi nguvu zote ili msinisahau. Kwa hivyo wana KCC, me included, wakati ambao tunaishi tukumbuke Mungu wetu na tusisahau Mungu wetu. Ni mwaka mpya, watu wameandika mambo mengi. Kuna watu wanaandikanga resolutions, zinaitangwa resolutions. Wanaandika, wanaandika, wanaandika. Alafu ukiona yote ambayo watu wameandika, hata kama wewe umeandika, sijui kama kuna mtu ameandika pahali thank God.
Hakuna. Watu wengi huangalia mambo yale makubwa ambayo wanataka kufanya. Pause and tell God thank you. Even before you pray for the year and the things that you want to happen in the year, please pause and tell God thank you for the far that you have brought me from. Thank you, God, for the victories that you've given me. Thank you, God, because of the battles that you fought for me. Because God has done so much. Amefanya mambo mengi sana kwetu, lakini tunasahau. Kwa hivyo wakati huu tutasimama. Na vile tutafanya, angalia maisha yako, angalia nyuma. Ona yale mambo ambayo unafaa umwambie asante sababu yake, na umwambie asante. Na huu sio wakati wa kuomba yale mambo tunahitaji. Biblia inasema katika Psalm 103, hata kabla neno liingie kwa midomo yetu tuombe, Mungu already anaijua. Mahitaji yetu anayajua, hata yale ambayo hatuyajui anayajua. Kuna mahitaji yangu mimi siyajui, lakini Mungu anayajua. Tutaweka kando, tutaambia Mungu asante kwa pale Mungu amekutoa. Ile safari yote ambayo umekuja na Mungu, unamwambia Mungu asante. Tusimame. Asante sana Yesu, asante, asante Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante, asante Yesu, asante, asante Yesu moyoni. Nakushukuru Yesu, nakushukuru Yesu, nakushukuru Yesu moyoni mwangu. Nakushukuru Yesu, nakushukuru Yesu, nakushukuru Yesu moyoni. Watenda mema Yesu, watenda mema Yesu, watenda mema Yesu moyoni mwangu. Watenda mema Yesu, watenda mema Yesu, watenda mema Yesu. Ongea, fungua kinywa chako uambie Mungu asante kwa mambo ambayo amekutendea maishani mwako. Fungua kinywa chako, angalia. Press that pause button. Angalia mambo Mungu amekutendea maishani mwako. Finya pause. Shida wachana nazo kwanza. Mahitaji yako ni mengi, wachana nao kwanza. Angalia nyuma. Ona upendo mwingi wa Yesu. Ulikuwa mgonjwa, akakuponya. Ulikuwa unahitaji, akakubariki. Uliomba, ulikuwa hauna familia, Mungu akakupatia familia. Ulikuwa hauna watoto, Mungu akakubariki na watoto. Ulikuwa hauna karo ya shule, Mungu akakubariki na karo ya shule. Ulikuwa hauna amani maishani mwako, Mungu akaja akakupatia amani. Ulikuwa huna tegemeo na huna tumaini maishani, Mungu akakuja akakushika mkono akakuongoza. Ulikuwa hauna kazi, ulikuwa unazunguka unateseka, Mungu akaja akakupea kazi. Mungu akaja akakupatia mawazo ukapata biashara. Ulikuwa na dhiki kuu hata huko unapata usingizi, Mungu akaja akakuondolea dhiki akakupa amani. Ulikuwa hauna chakula, Mungu akaja akakupatia chakula. Anasema usimsahau. Usisahau huu upendo. Usisahau hii amani. Usisahau huu mkono wa Bwana ambao umekuwa unakuongoza maishani mwako. Ulikuwa hauna tumaini, Mungu akaja akakupa tumaini.
Ulikuwa unafungiwa nyumba na unafukuzwa. Siku hizi haufukuzwi sababu ya upendo wa Mungu. Mungu akaja na upendo mwingi, akakukumbatia, akakupanguza machozi. Maisha yalikuwa magumu, akayageuza, na mpaka sasa anaendelea kugeuza. Haujafika pale ambapo unafaa ufike, lakini safarini mmetembea na Yesu, na Yesu amekuongoza, na Yesu amekushikilia, na Yesu amekuongoza. Ni rafiki mwema, ni rafiki wa ajabu. We thank you this afternoon. We adore your name and we praise you. We know that you are the Alpha and the Omega, the beginning of our faith and the end of our faith. We know that your love compels you. You are full of love. Justice is the foundation of your throne. You are the Lord of lights. In fact, you produce light in heaven. You're the Lord who doesn't have any shadow of turning. You are the Lord who puts faith in us. You are the one who fights our battles. And you say that the battle belongs to you and the victory belongs to you. You are the Lord our victory. You are the Lord our power. You are the Lord our grace. Lord, we have seen you. Your grace is our heartbeat. Oh Lord, your friendship is our heartbeat. Your love is our heartbeat. Oh Lord, our lives have become different because of knowing you and because of walking with you. How we pray, Lord, that you may put that in our minds and that you may help us never to forget you. You tell us that ile siku ambayo maisha yatakuwa mazuri na tutakuwa na starehe na furaha, tusikusahau. Tusamehe Mungu wetu pale ambapo tumekusahau na tunakosa kuona nguvu zako na upendo wako na fadhili zako. Tunaendelea tu kuona shida na shida na shida na mahitaji mengi. Mungu, tuomba utusamehe. Wale ambao tumestareheka hata tumekusahau, maombi tulikuwa tunaomba hatuombi tena, kutafuta uso wako tulikuwa tunafanya hatutafuti tena. Tunaomba utupatie mwamko mpya ndio tuweze kutafuta uso wako kila wakati. Tusaidie kutue kama Abraham, yule ambaye alikuwa anawekelea jiwe kila wakati anaona Mungu amemfanyia kitu kikubwa, anawekelea jiwe pahali na anaandika, ndio asiweze kusahau yale ambayo umemtendea. Hata sisi watoto wako tusaidie kukumbuka, tupatie kumbukumbu ndani ya fikira zetu, tuone mambo makubwa ambayo umetutendea Mwenyezi Mungu na mengine ambayo unaendelea kututendea. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kila kitu, tunakushukuru kwa kila jambo, tunakushukuru kwa kila kitu ambacho Mungu umetufanyia maishani mwetu, hata hewa ambayo huwa tunapumua kila siku tunasema asante. Zile kazi ambazo umetubariki nazo tunasema asante. Yale masomo ambayo umetubariki nayo tunasema asante. Zile biashara umetubariki nazo tunasema asante. Hii kanisa ambayo umetubariki nayo tunasema ni asante. Manyumbani kule tunaishi, Mungu asante kwa kutupatia. Asante kwa kutupatia watu ambao tumezaliwa pamoja nao, pia wazazi, pia watoto. Mungu wetu tunakushukuru sana. Asante kwa kila jambo ambalo umetufanyia. Mungu wetu, ukweli ni kwamba hata mambo mengi ambayo umetufanyia ni yale ambayo hatujaombea, kwa sababu hata sisi kukulia ndani ya tumbo za mama zetu hatukuwa tunakuomba, hatukuwa tunakujua, lakini bado tukiumbika gizani, jicho lako lilituona na ukatuteua tuwe watumishi wako. Tusaidie kukuona, tufungue macho, tuwe na mwamko mpya Mungu wetu, na ni macho ya kuona Mungu. Tusaidie tukuone, na asante sababu ya kututendea mengi, na tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. May God bless you.